Kweli kabisa usiopingika, Kalalangabo ilikuwa na shida kubwa ya maji. Nilifanya hapa ziara, kulikuwa kuna ndoo nyingi sana, kulikuwa na shida ya maji. Hapa nilipo ni gati namba 10 la shule ya msingi Kalalangabo, lilikuwa halitoi maji. Na wananchi walikuwa wanalalamika sana kwamba wananchi wanafuata maji ziwani na ilikuwa ni umbali mrefu. Na wengine walikuwa wanachota katika visima vya asili. Baada ya kufanya ziara, niliwaahidi ndani ya siku 3 kwamba maji Kalalangabo hususan katika hili gati yatatoa maji. Na kweli kama mnavyoshuhudia maji yanatoka, wananchi wanafurahia, wananchi wanapiga vigelegele. Dr. Samia Suluhu Hassan amewatoa kichwani. Yapo maboresho makubwa yanaendelea katika kwenye chanzo cha maji kule Kibirizi kwa ajili ya kubadilisha lile bomba dogo lilikuwa limewekwa hapo awali na kuweka bomba kubwa. Ili bomba tukaloliweka, basi wananchi wa Kalalangabo ni waahidi ndani ya siku 7 ambazo nilisema wananchi wa Kalalangabo watapata maji mengi toshelevu, na tutaanza mpango wa kuwaunganishia majumbani mwao. Ile dhana ya kwenda kuyafata maji kwenye magati itaisha, bali maji yatawafuata majumbani.
Naitwa Mariam Jafari, mkazi wa kijiji cha Kalalangabo. Kalalangabo tulikuwa tuna uhaba wa maji sana. Maji tulikuwa tunafuatia huko chini ziwani. Lakini baada ya mkurugenzi kuja kuanzia jana maji tumeanza kupata maji, uhai hadi wa leo tumepata maji. Kwa hiyo tunawashukuruni sana.
Mradi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Naona mradi maendeleo sio mabaya, maji yameanza kutoka na mitaro ndio hii wako wanachimba, kwa hiyo tunashukuru sana kwa serikali hii.
Maji yalikuwa yana shida sana, na mara nyingi tulikuwa tunaamka mpaka saa 9 za usiku, lakini kwa sasa toka tarehe 29 tulitembea na mkurugenzi mguu kwa mguu, hatua kwa hatua. Toka tarehe 29 mpaka leo ni tarehe 6, tayari kuna marekebisho makubwa sana na kuna utofauti, maana hata presha ya maji ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kwanza tuwashukuru na pia nimshukuru mkurugenzi, maana nilikuwa sijawahi kuona mkurugenzi ambaye anaweza kujitolea kama hivi, lakini pia hata mbunge pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kabla ya hapo hatujakabidhiwa huu mradi kulikuwa na matatizo makubwa ya maji, kwa sababu tumekuta hapa kuna magati 10, lakini kwa data zetu kulikuwa kuna gati moja inatoa maji na ilikuwa inatoa kwa shida sana. Timu ya KUWASA pamoja na mkurugenzi tulipita hapa tukaangalia, na hapa hadi sasa hivi tunavyoongea tuna siku 3, na katika magati 10 karibia yote yanatoa maji kwa sababu ya jitihada za mkurugenzi kupita na kukagua mitandao, na kuna matengenezo tumefanya na kuna mipango ya kuboresha huduma ya maji kuhakikisha eneo lote linapata maji kwenye nyumba, sio magati tena, kwa sababu kauli mbiu ya rais wetu ni kumtoa mama ndoo kichwani. Moja, kumtoa mama ndoo kichwani kuhakikisha nyumba zote zinakuwa na bomba ya maji.